Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobetto wameweza bwana pia kutoa kutia neno kuhusiana na issue ya Hamisa Mobetto bwana kutrendi, kupostiwa sana na TV pamoja na peji za udaku akiwa katika huo mwonekano ambao lilikuwa ni vazi ambalo pia lilitajwa kuvaliwa kwenye harusi ya Juma Jux na Priscilla siku ya jana. Hamisa kuwepo na hii video ni ya zamani, lakini watu wengi wanasema Hamisa alipendeza hata katika ile vazi kuliko wanawake wote ambao walikwenda pale jana kutuwakilisha mastaa. Lakini wanasema pia Hamisa Mobetto angelikuwepo basi angeliua zaidi, angeliokoa taifa. Na hapa bwana, timu Hamisa wamekuja na kuposti hii na kusema, semaji, nimepokea DM nyingi sana leo. Wananchi wanauliza Hamisa amerudi lini Tanzania? Wananchi muwe na utulivu, twiga wetu bado yuko Morocco. Hii video ni ya tarehe 20 Novemba 2024 ambapo Hamisa alishiriki katika usiku wa madini pale Mlimani City. Ingawa bado ni video ya kitambo, nimesoma comment za posti hiyo. Wananchi wanasema Hamisa amefunika sana. Imagine ni video ya Novemba 2024 ila amewafunika walovaa leo. Twiga wetu yupo mbele ya muda kwenye upande wa fashion. Mimi ni anasema kwamba ni mimi semaji. Huyu akaja akasema semaji wa 4K, tumisha wachanganya. Huyu akasema kwamba jamani, tunaompenda huyu mrembo ni wengi sana. Kwa kweli baada ya kuiona tu Clouds nimecheka sana. Hii itakuwa event ya madini. Kwamba hii ilikuwa ni event ya madini kama sijasahau. Huyu akaja akasema asante semaji kwa ufafanuzi, nimekuelewa. Akasema kwamba DM ni nyingi sana, nikasema aku, kwa nini ninyamaze? Wacha niseme. Kwa sababu kwamba sisi huwa tuna tangulia miezi kadhaa mbele. Huyu akaja akasema kivutio cha taifa, video yake hiyo ndo ina likes za kutosha na comments za kutosha pale Clouds TV na Clouds FM. Anasema huyu ni anikwepa siku zote. Akaja akasema kwamba I was reading the comments and laughing. Anasema kwamba she is fast forward. Akaja akasema ni kweli amefunika sana. Akasema pia kwamba angekuwepo wote chini, kwa sababu kwamba kafunika mno. Kwa ambao si wafuatiliaji wa mitandao ndo wanachotwa akili, lakini hiyo ni ya muda. Akaja akasema shikilia hapo hapo. Huyu akaja akasema noma sana ise. Hamisa kwa mibaruzo, sio wa nchi hii. Hamisa kwa mibaruzo, sio kwa nchi hii. Huyu akaja akasema wananchi wana hasira kweli kweli. Eti kwa nini walienda leo wengi hawajapendeza kama Hamisa alivyovaa hivi mwaka jana. Imefika hatua jamani, wanasema tuzo ya ali, kwamba imefika hatua wanasema tuzo ya aliyependeza JP 2025 apewe Hamisa hata kama alivaa hii nguo mwaka jana na hakuwepo kwenye tukio. Mimi nimefikisha tu maoni ya wananchi Instagram, msinichambe nitalia sana. Wanasema timu Hamisa kwamba watu wanasema walioenda mastaa wa kike kwenye harusi ya JP Juma Jux na Priscilla hawajapendeza kama ambavyo Hamisa alipendeza japo ilikuwa ni mwaka jana. So wanasema tuzo ya JP Wedding 2025 star wa kike aliyependeza zaidi apewe Hamisa japo hakuwepo kwenye harusi na nguo alivaa mwaka jana kwenye tuzo au usiku wa madini pale Mlimani City tarehe 20 mwezi wa 11 2024.